Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana amefanya, nitafurahi kufika mbinguni. Baba, nitasema siku njema Bwana amefanya, nitasema kwa shangwe kuu. Baba, nitasema ni siku njema Bwana amefanya, nitafurahi kufika. Baba, nitaingia, nitaingia, sema lango lake na sifa. Baba mwema,
Nitaingia kwa shangwe kuu.
Baba, nitasema siku njema Bwana amefanya, nitafurahi kufika mbinguni. Zaburi yetu ya siku ni Zaburi ya 106. Zaburi yetu ya siku ni Zaburi ya 106. Naona washirika hawana Biblia. Hii askofu akikaa hapa anasema hii ibada tuifanye katikati ya wiki. Hamna Biblia? Ala. Aya, naomba kusoma maana hata jibizana naona watu hawana Biblia. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote. Ee Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulio nayo kwa watu wako, unijilie kwa wokovu wako, ili nione wema wa wateule wako, nipate kufurahia furaha taifa lako na kujisifu pamoja na watu wako. Tumetenda dhambi pamoja na baba zetu, tumetenda maovu pamoja na ubaya. Baba zetu katika Misri hawakufikiri matendo yako ya ajabu, hawakukumbuka wingi wa fadhili zako. Wakaasi penye bahari, bahari ya Shamu. Lakini akawaokoa kwa ajili ya jina lake, ayadhihirishe matendo yake makuu. Akaikemea bahari ya Shamu ikakauka, akawaongoza vilindini kana kwamba ni uwanda. Akawaokoa na mkono wa mtu aliyechukia, na kuwakomboa na mkono wa adui zao. Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ilivyokuwa mwanzo, ndivyo sasa na hata milele ni vivyo. Amen. Naomba tuketi kwa ajili ya somo. Somo letu linapatikana katika kitabu kile cha waraka wa Petero wa pili, sura yake ya kwanza kuanzia aya ya kwanza hadi 15. Somo letu la siku ni somo kutoka kitabu cha waraka wa kwanza, noto wa kwanza bati wa pili wa Petero, Waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza ama mlango ule wa kwanza kuanzia aya ya kwanza hadi 15. Biblia inasema hivi: Simoni Petro, mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Neema na iwe na amani iongozwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa kuwa uweza wake na uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye alituita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kuja tele, yawafanya nyinyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi.